Kuwa serikali ya William Ruto itaendelea kuimarisha maslahi yao na utendakazi wao. Rigathi amewahakikishia wakazi wa Uasin Gishu kuwa serikali ya kitaifa itaendelea kujizatiti kuhakikisha kuwa inatimiza ahadi yao kwa Wakenya na kuimarisha ukulima na kuangamiza baa la njaa. Rigathi pia amesema haya wakati wa maombi ya shukrani kule kaunti ya Uasin Gishu. Akiwaongoza viongozi wa Kenya Kwanza kwenye ibada ya shukrani katika kanisa la AIC kwenye ngome ya Rais William Ruto mjini Eldoret, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameendelea kuwahakikishia wakulima wa Uasin Gishu kuwa serikali yao itaendelea kupunguza bei ya mbolea kama mpango wa kuimarisha mazao yao.
Ni tujaribu kutoa 3500 ifike hapo 2500, hapo tutaweka bidii. Ni kweli umesema mambo ya NCPB, mambo ya mbolea tutafanya vile nimefanya mambo ya njaa. Hakuna kazi sasa tutakuwa tukiwachia mtu mmoja, tutaweka kamati ya kugawa mbolea. NCPB wako pale, gavana ako pale, county commissioner ako pale, wafadhili wako pale, inakuwa ni open and transparent, kila mtu anaona.
Rigathi pia amesisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha kuwa wakazi wa kaunti hiyo ya Uasin Gishu wanapata umiliki wa ardhi wanamoishi rasmi kama njia ya kupunguza migogoro ya ardhi iliyopo. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kwa upande wake pia amesema kuwa Kenya Kwanza imepata kumaliza siasa za ukabila, huku akionyesha imani kuwa maendeleo yanaenda kuonekana chini ya uongozi wa Ruto.
Ukipata udongo imetumiwa vibaya, imekuwa changarawe, lazima mwake maji polepole, ongeze mbolea, mwake maji tena, ongeze mbolea, ndio upande mimea in May. So sasa serikali ya Kenya Kwanza imeanza kumwaga maji, kuweka mbolea, ndio wapande mimea, tubadilishe nchi yetu. But I know without any fear of contradiction, serikali ya William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua na sisi zote, we are going to turn around this country.
Waziri mteule wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ameashiria imani kuwa serikali ya William Ruto itatia kikomo visa vya utovu wa usalama baina ya jamii za wafugaji.
We want to make sure that the Kerio Valley turns from valley of death to a valley of life. And under your firm leadership, I believe that this Kerio Valley will be the potential of the future.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameonyesha imani kuwa uchumi utaimarishwa chini ya uongozi wa Ruto, hususan sekta ya kilimo.
I see a Kenya where these farmers from Uasin Gishu, which is a basket of Kenya, mutakuwa na pesa kwa mfuko, na tushaanza kuona hiyo kazi kwa vile tumeona bei ya fertilizer inashuka, itaendelea kushuka. Once we incentivize the inputs of our farmers, we incentivize the inputs within our economy.
Mratibu wa Bonde la Ufa kwa upande wake amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa afisi yake itaendelea kuimarisha usalama hususan katika eneo la Kerio Valley, huku akisisitiza kuwa yuko tayari kuwaunganisha wakazi wa eneo hilo. Samedika, LookUp TV.
Nikita.